Sayyidi ahli tuqa wa ala alihi wa sahbihi was-sairina ala nahjihi ila yaumil multaqa. Wa ba'd. Kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukusanya kwenye uwanja huu. Ninawashukuru na kuwapongeza waliotayarisha musabaka huu, Ashabul Kahf. Na kwa nukta hiyo hiyo nawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape nguvu kila mwaka wafanye kitendo hiki kwa ubora kuliko leo. Na zaidi ya hayo ni vizuri pia nikamuombea rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwenye meza hii niliyosimama mimi, wapo watu ambao wanahitaji kupata muda mkubwa zaidi wao kusema kuliko mimi. Mie nikupeni nasaha Waislamu wenzangu na watu wote mliohudhuria. Mwenyezi Mungu aliyetuumba amekiita kitabu ambacho kimetukusanya hapa uwanjani kuwa ni nuru. Kad jaakum minallahi nurun mubin. Hii ni nuru ya wazi wazi. Neno nuru ni neno la Kiarabu ambalo tafsiri yake ni mwanga, mwangaza. Kwa hiyo Qur'ani ndiyo mwanga wa hii dunia, bali Qur'ani ndiyo mwangaza wa nyoyo zetu sisi binadamu. Wasia na nasaha yangu, nyumba zote za Waislamu hapa Yombo Vituka, wajitahidi kila mmoja katika nyumba yake iwemo hii nuru. Yaani kama ambavyo najua nyumba nyingi kama sio zote yumo mtoto kamaliza form 4, mwingine form 6 wa hakadha. Basi na iwe hivyo hivyo katika kila nyumba awemo mtoto aliyehifadhi nuru hii, ili hii nuru isikosekane katika kila nyumba ya Muislamu. Lakini hapo hapo niwahusieni na nyinyi nyote mliokuja, hii misabaka inafanywa, lakini kwa kweli washiriki ni vijana na hasa watoto. Hili limepelekea kuona kana kwamba wanaotakiwa kushughulika na hichi kitabu ni watoto tu, watoto wadogo. Niwahusieni wazee wangu na wengine mlioko hapa, hii Qur'ani sio kitabu cha watoto peke yao.
Ashabul Kahfi tunao akina mama Sheikh.
Umefanya kheri kuniambia. Basi kwa dhimni hiyo hiyo kina mama na kina baba waingie, ili masiku yajayo tuwe tunahudhuria katika misabaka ya watu wazima. Maana mimi nataka kusema bila uoga hapa hapa kwenye hadhara hii, wazee wangu mlioko hapa na watu wazima, mkiambiwa mshindane walau nusu juzu kila mmoja hapa, tutakimbiana kwenye huu uwanja. Kwa hiyo inakuwa kama Qur'ani wasimamiwe watoto tu, kwa hiyo watu wazima hawahusiki. La, masahaba wote wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam walishughulika na kitabu hichi wakiwa watu wazima. Wote walikuwa ni watu wazima, na ndio ukaona baraka walioipata. Na nataraji kama majumbani kwenu wataongezeka watoto waliohifadhi Qur'ani, na nyumba zenu pia zitabarikiwa. Qur'ani ni baraka, Qur'ani ni nuru, Qur'ani ndiyo mwongozo na Qur'ani ndiyo kila kitu. Nirejee kuwashukuru Ashabul Kahf. Hili jina Ashabul Kahf linawakilisha kisa, na sio lengo langu kueleza kisa hicho, lakini Kahf ni pango. Hili pango hadi leo lipo kule kwenye nchi ya Jordan. Ukienda Jordan, hili pango hadi leo lipo. Humo kulitokea mambo makubwa, vijana walikimbilia humo na habari yao ni kubwa. Sasa na nyie ni Ashabul Kahf, bila shaka pango lenu ndio hiyo Yombo Vituka. Pango lenyewe liko Jordan, lakini na huku Yombo kumepatikana pango linaitwa Ashabul Kahf. Basi Kahf yenyewe ni Ashabu Kahf Yombo. Shughulikeni na shughuli hii kwa nguvu kubwa, na Mwenyezi Mungu atakubarikieni na kupeni kila la kheri, na nyote mliohudhuria Allah akakutieni peponi siku ya Kiyama bila hisabu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.